Za saizi jamani. Mbele yenu mimi naitwa Stanley Yusuf, wengi wananifahamu kama Stan Bakora. Niko hapa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Pili niwashukuru wote ambao wamefika hapa, lakini kubwa zaidi niko hapa kwa ajili ya kuliongelea tukio ambalo lilitokea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambao ni Jumatatu. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa kwa kusudi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, sisi tulifanya maigizo. Ukirudi kwenye maana ya maigizo, maigizo ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa tulijaribu kuwasilisha kwenye kile ambacho sisi tulikiona kinafanana na ukweli. Ndio maana tulidesign nguo za design vile, na kile ambalo hitaji lilihitajika tulihakikisha tunalipata, lakini lengo alikuwa kumuudhi mtu yoyote wala kukashifu dini yoyote. Lakini kwenye kile ambacho tumekifanya, wapo watu ambao tumewagusa kwa namna tofauti, wapo watu ambao tumewakwaza. Sasa viongozi wa dini ya Kikristo wa Tanzania, kwa kutumia nafasi hii naomba niseme kwa wale ambao tumewakwaza, watusamee, wanisamee tena sana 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 sana. Ni vema nadhani kuomba msamaha, na matarajio yangu hata wale ambao nimewakwaza watanisamee, kwa sababu hata Mathayo 6 mstari wa 14 sikosei, inasema asiyesamehe basi hatosamehewa na Mungu Baba wa mbinguni. Kwa hiyo na imani yangu na wao watanisamehe. Mimi niseme nashukuru sana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tumeteleza, turekebishane, tuendelee na safari, kwa sababu mwisho wa siku tunatumia sanaa yetu kujikwamua kimaisha na kutafuta mafanikio. Asanteni sana.
Na kama kuna mwandishi ana swali kutuuliza, anaweza kutuuliza pia. Tunakaribisha maswali.
Mimi na swali. Naitwa Joyce Joyce, natokea wanaharakati. Kati ya watu walioblame walikuwa ni mchungaji Gwajima. Mliwatuhumu moja kwa moja Simba waombe radhi, kana kwamba waliwatuma nyinyi kufanya kile mlichokifanya. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Sisi hatujatumwa. Sisi tumeandaa show yetu, tumebuni tunataka kukifanya katika show yetu na tumekifanya pale. Kwa hiyo sisi lengo letu lilikuwa ni sanaa na kuonyesha sanaa yetu kwa hadhira. Kwa hiyo bila kujali kwamba tunaweza kumkwaza mtu au tusimkwaze mtu. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja hapa kwa watu ambao tumewakwaza, kwa ndani ya ubunifu wetu, watu tunaomba radhi au tunaomba msamaha kwa namna moja au nyingine. Ya athari ya kupunguza mashabiki kwa sasa hivi siwezi kuliona hilo kwa sababu mioyo ya watu iko mbali na mimi, lakini kitu kikubwa ni kwamba ndio maana tumesema kwamba nia yangu ilikuwa kuonesha ubunifu ambao sisi tumeutengeneza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye tumemkwaza au tumemgusa kwa tofauti na sisi tulivyodhani, basi ndio maana tunaomba samahani, atusamehe. Ya lengo ilikuwa ni sisi watani wetu tunajua kama watani wetu sisi utopolo. Kwa lengo ni kuwatania watani wetu. Kwa hiyo tulitengeneza ubunifu wetu kwenye lengo ya kuwatania watani wetu pia. Kwa hiyo kusudi letu lilikuwa kubwa ni kwenye kuwatania watani wetu. Kwa hiyo ndio maana tumechukua ile jeneza kama tunawazika wale kwa sababu wamefungwa juzi kati, tunawazika wale afu sisi tunaendelea na Simba yetu. Kwa hiyo point kubwa ilikuwa ni tu utani ambao tunawatania watani wetu. Kwenye ndio maana tumeonyesha kwamba kuna jeneza, huyu kaongea maneno yale wosia.
Kuna ule wosia, na nadhani pengine wosia ndio uliwakera zaidi watu wa Yanga. Inawezekana sababu watu wengi ambao wame mind, watu wa Yanga nao wame mind sana kuhusu ule wosia. Japo kwenye kidini kuna namna ambao kuna watu pia nimewagusa kwenye imani zao, lakini wosia pia uliwakera sana watu wa Yanga. Kwa sababu kama vile marehemu aliacha watoto wawili ambao ni Mwiko Nyuma na Beauty Beauty, zile zote ambazo nadhani ndio zilikuwa zimewauma sana. Yeah.
Labda TUNDAMAN, ni kweli Simba walikuwa hawafahamu kwamba mnakwenda kufanya kitu kama kile?
Ya, sio wote, lakini Baadhi kwa sababu siku ya rihaso sikuweza kuwasilisha vitu vyote vile, lakini kuna mtu nilimwambia bwana kesho, kwa sababu ulibidi upewe zile nini kapas zile za kuingilia. Kwa hiyo niliambia bwana, nina gari la jeneza ambalo linajitegemea, nina gari na hili na hili. Kwa hiyo vitu ambavyo nilivyotaka viingie, nina watu wa namna hii na watu wa namna hii niliwasilisha katika uongozi na nikapewa zile gate pass zao. Kwa hiyo labda yule ambaye nilimwambia hakuambia watu wengine, lakini niliwasilisha na walikuwa kuna mtu kwa anajua ambaye walimgia mamlaka ya kunigia mimi pasi za kuingilia.
Labda mtu sahihi alikuwa ni nani wa kumweleza? Ni uongozi wa Simba moja kwa moja ama walikuwa wasimamizi wa tamasha?
Katika tamasha kila mtu ana nafasi yake. Yaani wewe huwezi tu eti mtu kapewa jukumu la kusimamia tamasha leo wewe ukaenda moja kwa moja kwenye uongozi. Kwa hiyo yule ambaye amepewa jukumu la kusimamia tamasha na ndio anatakiwa kujua na anatakiwa kumwambia. Kwa mimi nilifanya hivyo kwa sababu sio mgeni wa matamasha, nilifanya matamasha mengi na pia yule mtu ambaye msimamizi wa tamasha na ndio huyo msimamizi ambaye anabidi katika mimi nimwambie kila kitu. Amna, sisi ni mashabiki tu wa Simba, lakini na ile tamasha tulilofanya ni tamasha la Simba. Kwa katika kulinogesha tumetumia vitu ambavyo vimemkwaza mtu mwingine, kwa ndio maana hata wao pia wameomba radhi. Na sisi pia tuko na si vyema kukaa kimya, na sisi pia tumeona bora tuombe radhi. Kwa hiyo jana tuliwasiliana na sana msemaji akasema sisi tuomba radhi kwa upande wetu, na yeye pia omba radhi. Kwa hiyo hakuna swala la kusema kuna migogoro au kuna tofauti kati ya mimi na Simba au mimi na mashabiki wangu wa Simba. Kwa hiyo vitu vyote vimeenda sawa, tunaomba tu radhi kwa sababu kuna viongozi wa dini ambao wameguswa na moja kwa moja na hili swala sisi tumelifanya, na si vyema kuomba samahani, ni kitu cha kiungwana. Tunaomba tuombe samahani ili vitu vingine viendelee.
Si tumewagusa watani wetu. Hatukuenda kumgusa kila mtu. Si tumewagusa watani wetu.
Kwa kama yeye yupo katika watani, basi naye kakutana naye.
Eh.
Okay, labda kuna tofauti gani kwa kile kilichotumika pale, kwa sababu tunajua kuhusu utani wa majeneza tangu Mchangani, mechi za Mchangani hii ipo tu, watu wanatumiaga hiyo. Kwa nini labda kwako imekuwa shida sana hapo? Tatizo liko wapi?
Watu wametumia sana majeneza nyuma, lakini haikuweka taharuki kubwa kama hii yetu sisi ambayo tumeifanya. Sisi yetu tumetengeneza taharuki kubwa sana, ndio maana leo tuko hapa. Yaani kama tungeifanya lile tukio afu tungekuwa kuko kimya tu, nafikiri hata hapa tusingekutana hapa. Lakini taharuki ilikuwa kubwa kwa kuhisi kwamba tunaweza tukapoteza mashabiki wetu, kwa sababu mimi Mkristo, mimi Muislamu, huyu Mkristo. Kwa hiyo taharuki ikawa kubwa, kwa Tunda akapoteza mashabiki wake baadhi na yule akapoteza mashabiki wake baadhi. Kwa hiyo tukaamua tukae hapa tulizungumzia hili swala tuliweke katika usawa mmoja.
Kuna barua ilitembea kusema kwamba meneja wa uwanja amepondwa na jiwe. Ni kweli
Hapana, sio kweli. Nadhani nilisikia kwenye kituo kimoja cha redio walikuwa wakizungumza kwamba kuna mazingira hayakuwa sawa pale uwanjani kama vyoo sijui nini na nini.
Madustbin kulikuwa uchafu.
Kuna walikuwa wanaeleza. Kwa hiyo hizo ndio sababu na nyingine nyingine pia, japo sikusikiliza vizuri, lakini sisi sio sababu wa hilo tukio.
Ni nafikiri sio ile siku ambayo tamasha limeisha, nafikiri sikuwa sana kwenye mitandao, maana tumerudi usiku, tumechoka, tumelala. Kesho yake niliona posti ambayo imenishtua kwa sana, ni posti ambayo ameiposti Maimartha. Amesema TUNDAMAN afungiwe miezi 6. Ilinishtua kiukweli kabisa, kwa sababu yani nimeona yani mtu anatakiwa kujua, sijui anajua mtu mwingine, na watu wamechukua posti ya Maimartha wameiposti sana, wameiposti sana. Ikabidi mimi nimtafute Maimartha kwenye simu. Nikampigia Maimartha, hello, vipi dada yangu mimi Tunda. Ngoja ngoja nakupigia, kaka. Hiyo baadaye nikaona so, afu baadaye nikaona kaifuta ile post. Kwa hiyo afu baadaye nimkuta nafikiri ni katika online moja ilimoji mtu wa BASATA akajibu kwamba hilo alipo na wanalifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea watu wamevibuni tu wenyewe. Na nimehisi kwa sababu kama nilivyosema ustani watani ndio wameguswa, kwa watani wajaribu kulipoza hili jambo letu au kulifanya kulani kwa sababu ya kuandika vitu ambavyo vilikuwa haviko rasmi. Kwa point kubwa ni kwamba ilinishtua ile swala na nilivyofuatilia nikakuta sio kweli.